Movie inaanza, hawa jamaa wanatafuta mrembo samaki, na tunakumbuka kwamba kuwa mrembo samaki ako kwa kina Ada, na hao wameshagundua kuwa mrembo samaki ako hapo hapo ndani. Wameamua kukuja tu akiwa wamekasirika. Mkubwa wao alikuwa katikati akiwa anasema, mimi namtaka mrembo samaki, hakuna haja ya kuniambia mumpate ama mupati. Mimi nawapa nguvu, nawapa kila kitu hadi na pesa, lakini kitu nataka mniletee ni mrembo samaki. Wamekuja kuingia hapa kwa kina Ada. Kabla afike kwa nyumbani, Ada alikuwa nje akaona, akasema, wajamani wale walikuwa wanatafuta mrembo samaki. Ada akaona hakuna kitu ya kufanya, akarudi nyuma. Wajamaa waliendelea kusonga mbele akiwa wanasema, hii ndio safari ya mwisho ya kuteseka kumtafuta mrembo samaki. Wakasema bosi, ndio. Hapa Ada alisikia tu akiwa anakuja, akakimbia tu hadi hapa kwa mchanga. Akasema Mungu nisaidie, Mungu najificha wapi? Ada akateseka sana. Akawa anaangalia akasema Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie wasifike hapa. Ada alilala na kuwa anaangalia chini kidogo. Hawa chizi walifika hapa kwa mchanga wakapita tu bila kuangalia. Ada akajificha sana akasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kufika hapa tunakutana na wachizi wengine walikuwa wanapita pita zao. Akasema simama bwana. Mbona ukanisimamisha ghafla hivi? Simama. Ada akashtuka sana kuangalia nyuma kaona ni wengine na kuwauliza mnataka nini? Mnataka nini? Mimi nikawakosea nini? Jamaa wakamsongea wakamwambia, wewe leta chochote uko nacho hapa. Leta pesa yote uko nayo. Tunajua kuwa uko na pesa. Tunakumbuka kwamba kuwa Ada alikuwa na pesa alipewa na yule jamaa mwenye gari. Akamwambia tunataka kila kitu uko nacho, weka hapa. Walikuwa wanafuta bangi hivi, akasema kunywa bwana, kunywa bwana. Wakamwashia moshi hapa. Wakaenda na vitu zake. Ada akasema kwa nini? Ghafla tukaona mrembo samaki amefika. Akasema wewe ukatoka wapi? Toka hapa uende bwana. Toka hapa uende. Mrembo samaki akawasha nguvu zingine, moto ukawaka, wote wakaanguka chini. Ada akashangaa sana akasema, umefanya nini mrembo samaki? Huyu mrembo samaki sasa ndiye anatafutwa saa hii. Akachukua kila kitu kilikuwa cha Ada, akasema Ada, shika vitu zako tutoke hapa tuende. Bwana mrembo samaki ako na nguvu za ajabu. Akasema tunaweza ondoka hapa tukaenda. Akasema twende, si wasamee basi waamuke hapa. Akasema hapana, hakuna huruma siku hizi. Walikuwa wanataka kufanyia vibaya na mimi nikawafanyia hivyo. Mrembo samaki akapita pita hapa katikati, akasema ondoka tuende. Ada akasema naomba msamee basi, wasimamisha atoke hapa. Ada akaangalia vizuri na kunyanyuka zake, akasema Mungu wangu acha nitoke hapa kwa sababu wewe ndio ukanisaidia. Muda sio mrefu tumekuja hapa. Tukafika hapa, mrembo samaki na Ada walikuwa wanakuja. Akasema Ada, mimi nataka nikwambia kitu, fanya kitu. Akasema hapana, mimi naomba tu asamee waamuke waende kwao, si ndio? Akasema hapana, achana na wao, wakitaka wanaamuka. Muda sio mrefu akaanza kumwambia, kwanza niambie siku yako ya leo imekuwaje? Nikwambia tu ukitoka nyumbani kidogo utapata pesa ya kulipa mwenye nyumba. Akasema aki ukweli, asante sana, asante sana. Nimekutana na jamaa fulani hapo hapo tu nikiwa natoka nje kidogo, akaniuliza sasa, unajua mahali namba ya 15 iko? Ti namba ya 15 hapo unamaanisha nini? Nasema nyumba ya 15 hapa ndio nakuja naelekea huko. Sasa nikamweleza, akanipa hizi pesa. Ni dola mingi, dola 300. Hapo sasa nikaona nimepata pesa mzuri, nikasema nitalipa mwenye nyumba, nitakula chochote nataka, nitakunywa kila kitu. Mrembo samaki akasema Ada, we ukinisaidia nikabadilika kuwa mtu mzima bila kubadilika kuwa samaki, itakuwa kitu mzuri sana, mimi nitakuwa nakusaidia. Ada akasema mimi nitatumia akili. Akasema okay, we tumia akili kunisaidia. Ati lakini nataka nikwambie, unaona wale wa jamaa walikuwa wanakutafuta watatu. Walikuwa watatu wamevaa nguo za nyangundu hivi hivi. Nimewaona karibu na nyumbani kwetu. Walikuwa wanatafuta. Leo hawakuwa wawili, walikuwa watatu. Walikuwa wanakutafuta sana. Mrembo samaki akashangaa sana akasema, Ada ukawaona wapi, mbona hukuniambia? Akasema hapana, sikukwambia, sikukutana na wewe. Akasema lakini wewe usijali, nitajaribu kukuficha tu, hakuna mwenye atakuona. Ati nimeona nikarudi nyuma kidogo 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 kidogo, nikakimbia. Kukimbia sasa ndio nikakutana na wale wachizi wakaniangusha chini, wakataka kuninyang'anya vitu zangu. Hapo hapo sasa ndio umekuja haraka haraka ukaokoa maisha yangu. Lakini wanakutafuta sana mrembo samaki, sijui nitakufanyia nini. Akasema Adam, nifiche kwa sababu mimi na wewe tuko na siri kubwa sana. Nifiche, mimi nataka unisaidie tu nibadilike kuwa mtu mzima. Sitaki kuwa sasa hii laana ya kubadilika mrembo samaki, kubadilika mtu sometimes, mimi hiyo mambo sitaki. Mrembo samaki alianza kufikiria, akasema dunia yangu sasa nayo imeisha hapa. Upande huu tunakutana wale wachizi wameamuka, wanakimbia kimbia, kufika hapa akashituka. Ameona nini? Kumbuka kufinya neno subscribe. Huyu kufika hapa naye akashituka akasema, mbona unasimama? Kumbe wameingia hapa sasa kwa watapeli, wakasema msimame hapo.
Wajamaa wakasimama wakawa wanaangalia wakasema, tumefanya makosa gani? Hebu tukimbie kwenda hapa bwana. Wakakimbia haraka haraka, lakini jamaa akamsimamisha na kumpiga kibao sana. Akampiga nguvu na kumuniguza sasa kaanguka. Mwingine akatoroka akashikwa na mwingine. Na yeye akamuniguza, akamweka chini. Itakuwaje hii movie? Unaionaje? Akasema nyinyi nataka mniongeleshe. Mnatoka wapi? Mnaenda wapi? Mnakimbishwa na nini? Na mnakimbia kutoka wapi? Akasema tufanye nini sasa bosi? Akasema kuja hapa sasa tuongee. Alisonga karibu sasa, akaanza kumshikashika kwa shingo. Akasema nataka mniambie. Upande huku kufika hapa tukakutana sasa na huyu anti wa Ada. Akawa anasema Ada fungua. Ada fungua mlango. Tunakumbuka kwamba kwa Ada ametoka akaenda kununua chakula. Lakini shangazi yake amerudi bila kumaliza kazi. Akasema huyu mrembo, wao mimi nimeshangaa. Hii ni ajabu. Mtoto anafunga nyumba anajua mimi sina kifunguo, anaenda tu akakaa huko kwa marafiki zake. Nani akanifungulia hapa? Hii si ni ajabu? Shida gani hapa? Upande huu tukakutana na Ada akawa anaingia hapa getini. Akasema, "Oh auntie, auntie umekuja?" Akasema, mimi nimekuja. Unaenda tu kafunga mlango, mimi nimesimama hapa muda mrefu. Hapana, usiniongeleshe uniambie mimi nimekuja. Nimekuja nikakungojea hadi nikachoka. Wewe una simu nikuite sasa naweza kupata wapi? Na unafunga tu mlango ukatoka hapa ukaenda. Siku hizi sikuoni vizuri. Akasema hapana, hapana, hapana auntie, usiseme hivyo. Sasa niseme hivyo aje? Mimi nilikuwa nimeenda kwa mwenye nyumba. Ti mwenye nyumba ako hapa karibu. Akataka kukimbia, Ada akamzuia akasema simama, simama. Simama sasa nimalize hii story na kuambia. Akasema hapana Ada, mimi nataka nitoke hapa. Unatoka hapa kwenda wapi? Mwenye nyumba si alikuja hapa. Ati sasa ako hapa yeye ndiye akafunga hii mlango. Akafunga hii mlango. Akasema sasa auntie, mimi nataka unyamaze tu nikwambie. Mimi niambie mwenye nyumba sijamlipa miaka imekuwa miwili na unataka ti hapana, nyamaza nikwambie auntie. Mimi nimeenda kwa mwenye nyumba nikamlipa miaka miwili iliyoisha, sasa nikamwekea na ingine miaka miwili itakuja. Akasema ukapata pesa ya kulipa miaka yote imeisha na kulipa ingine itakuja miaka miwili, ukapata wapi pesa? Wewe unanidanganya kama ya hata siku hizi unafanya mambo magani na unapata pesa? Akasema hapana, mimi niambie ukweli kama mwenye nyumba kwa hapa karibu. Akasema auntie, mbona kila siku unanionea tu ni kama nafanya mabaya ndio nipate pesa? Mimi siwezi kubarikiwa hata na siku moja, unaona sina kazi na Mungu hawezi kunisaidia. Sasa mbona unanibishia ukasema nimemlipa nini? Unajua anaweza mlipa mwili yangu mimi? Hapana, kila siku unaniambia mimi siwezi pata pesa nini? Mbona hutaki kusema hapana? Mimi auntie ni kama tu mimi uniamini. Mbona? Nimekuwa hapa na wewe muda mrefu sana. Umeona tu nikiwa nafanya mabaya ama kazi ya Ulaya. Akasema wewe umelipa pesa, ukapata hiyo pesa, ukalipa na miezi na mwaka mwingine, ukalipa miaka miwili. Hii haiwezekani. Itawezekana aje? Mimi hata kukuangalia ni kama naona tabia mbaya unafanya siku hizi, nikienda unaenda hivi ukarudi hivi na unafanya nini siku hizi? Hapana, niambie mahali umetoa hiyo pesa ya kulipa. Pesa ukaitoa wapi? Nakumbuka ile siku mama alikuwa hospitali, wewe ndio ukamlipia pesa. Pesa mingi sana. Na leo tumelipa pesa ya nyumba. Hii pesa yote unaitoa wapi? Akasema auntie, wewe nyamaza, mimi nakwambia ukweli, nimepata hiyo pesa kwa njia mzuri. Wewe usijali, kuna mtu nilikuwa naenda tu akanipa pesa, nikachukua hizo pesa, alafu nikaenda kulipa mwenye nyumba haraka haraka, kwa sababu mwenye nyumba alikuwa anakuja hapa kunisumbua kila siku, kila asubuhi ukienda kazi. Hapo nikapata hiyo pesa, nikaona ni vyema tu kulipa. Akasema hapo mwenye nyumba umemalizana? Ati tumemalizana vizuri. Akasema Adamu, mtoto wangu, nimefurahia kabisa, nimefurahia kabisa, hebu tuingie kwa nyumba. Sasa akamkubali kuingia kwa nyumba, akasema fungua na siku nyingine usiende bila kunipatia kifunguo. Mbona unaenda tu nikakaa hapa nje? Upande huu tukafika tukaona huyu mchizi anafanya nini hapa? Huyu ni mkubwa wa wale wa jamaa wanataka tu kutafuta mrembo samaki ndio mumletee hapa amotoe ile laana sasa ndio apate nguvu za kupata pesa na kuzidisha kila kitu. Wamefika hapa na kuweka wachizi wawili hapa. Hawa wachizi wamepigwa vibaya sana, viboko na mangumi, na wakafika akasema, oh, mumewaleta? Ati tumewaleta. Wanaweza jua tu kuhusu mrembo samaki. Akasema okay, wacha niwaangalie. Kama tumewapata ni kama mrembo samaki amepatikana. Akasema tunajua kuna mahusiano na yeye sasa. Hawa wawili watatuambia ukweli na watatuonyesha mahali ameenda. Akasema okay, kama nataka tuonyeshe mahali ameenda sasa, wacha niwaangalie. Akasema wewe mnasema mnaweza niambia kuhusu mrembo samaki, mnamjua ama hamumjui? Mniambie haraka. Wakataka kukimbia, akawasimamisha, mnakimbia kwenda wapi? Mkae hapa chini. Akasema kweli tunaomba msamaha, msitutoe kafara kwa sababu sisi tulikuwa tunapita pita kwa mapita pita zetu tukashikwa tu hatujui ni nini inaendelea. Akasema aha, mnyamaze sasa mimi niangalie.
Wakaanza kuomba msamaha, akaona aibu sana, wakasema mimi nilikuwa natafuta chakula tu, mimi sikuwa na mahusiano yoyote na mtu mwingine, mimi nilikuwa tu natafuta chakula. Akasema muniambie, mnajua mrembo samaki mahali ameenda siku hizi? Akasema ama hamtaki kusema. Akasema hatujui mrembo samaki, hatujui ni nani. Sasa mrembo samaki, mtu anakuwa samaki akakuwa mrembo, hiyo kitu inawezekana? Sisi hiyo hatujui kabisa, hiyo hatujui, hata tangu tuzaliwe hatujaona hiyo, hata na samaki hatujakula tangu tuzaliwe. Akasema okay, mimi nataka mniongeleshe vizuri, sitaki mnidanganye. Akasema wewe sema. Alianza kuwapiga kiboko, akaanza kuona vile ilikuwa. Hawa jamaa wamefika hapa tu na kuona Ada, wakawa wanamsumbua sana, akiwa anataka kumuibia vitu zake. Mrembo samaki akakuja akawapiga nguvu zingine, wakaanguka chini. Ada akashangaa sana. Hapa mrembo samaki akawa amechukua ile nini ya Ada kama tulivyoona hapa, ni kama tu mkubwa alianza kuangalia aone kama kuna mahusiano yoyote na mrembo samaki. Akaangalia akaona vile alikuwa anatafuta vitu zake, akasema mimi naona hakuna haja ya kusimama hapa. Ada, inabidi tuondoke hapa, tutoke hapa, tuende haraka haraka. Akawa anaangalia, akaangalia wafanyakazi wake akawaambia, wewe mnanidanganya, mnanijaribu, ama mnataka kula pesa zangu za bure? Mbona? Mnaniambia huyu anajua mahali mrembo samaki yako? Hajui hata kidogo, haelewi, alikuwa mpita njia tu. Hawezi jua kuwa tunamtafuta mrembo samaki. Hakuna mwenye hapa anajua. Mbona mnanidanganya sana? Mimi niwapige ngumi ama nimafanyie nini kweli? Akasema afande, tunaomba msamee, usitupige tu, tulikuwa tunadhani anaweza kuwa anajua mahali ameenda tu akatuelekeza huko, tukaenda tukamshika. Akasema hapana, hana mahusiano yoyote na mrembo samaki. Wewe mnanidanganya, ebu mtoke hapa muende. Wajamaa akawaachilia, wamepigwa vibaya sana, waenda kama walemavu. Wamekuja hapa sasa, wakawaleta na kuachilia, wakasema mtoke hapa muende haraka haraka. Wajamaa akasema asante sana, wacha tu tutoke, lakini siku nyingine msikuje kwa hizi sehemu, hizi sehemu ni mbaya. Kuna mrembo tunatafuta tu, ni mrembo samaki. Ebu mpite huko muende, mkifika huko mnapanda huko juu. Hawa jamaa walikuwa wanashikwa bure, wakiwa wanadhani kuwa wana mahusiano ya mrembo na mrembo samaki. Hapa wamekimbia, jamaa kufika paka sema simama, simama mimi nikuongeleshe. Kasema niongeleshe nini na tunakimbishwa? Wewe toka hapa twende bwana, tumeachiliwa na unataka tusimame. Akasema hapana, tunaenda kwenda wapi? Hebu turudie hawa jamaa. Wakakuja jamaa. Tumesikia kwa mnataka mrembo samaki. Ni samaki ya kawaida, sisi tuitafute tuilete. Ni samaki gani? Akasema nyinyi mko na akili. Tunauliza mrembo samaki na mnaleta maneno ya samaki. Wewe mtaka kutoka hapa muende muondoke ama tuwapige saa hii? Akasema hapana hapana. Wajamaa akaondoka akamsimamisha akasema, we ile ingekuwa ni kazi kutafuta samaki sio kitu ngumu bwana. Tunaweza tafuta samaki huko chini kwa maji. Akasema hapana, wacha tuondoke kutoka hapa, ni kama wale wajamaa wamekasirika sana. Waliondoka zao haraka haraka. Wachizi wakabaki hapa akiwa wanaongea wakasema, oh, tutaambia aje mkubwa. Mkubwa amekasirika vibaya sana. Wale tumeshika watu wa bure tu. Hawajui chochote kuhusu mrembo samaki. Tukakutana hapa sasa, mkubwa anaingia nyumbani kwa kina Ada. Yeye mwenyewe ndio anaingia nyumbani kwa kina Ada. Na wale wajamaa wawili wakawa wanaangalia wakasema, oh, ni hapa tu. Ni hapa tu. Tumejua kwamba kuwa Ada anashirikiana sasa na mrembo samaki. Wameingia tu kukasirika. Wameingia na makasiriko makubwa sana na kufika hapa wakawa wanaangalia wakasema kwa wapi? Ada amekuja hapa kumficha nani? Mrembo samaki. Mrembo samaki hapo hapa ndani ya wilbaro. Akafika hapa na kumficha hapa. Akaenda haraka haraka haraka. Akasema Mungu nisaidie, kwa sababu ameona wale watu. Tunakumbuka huyu mrembo ni yule alikuwa shule akiwa anamwambia baba yake ati dadi, mimi naona tu mtihani zimeisha, nataka nirudi nyumbani. Baba yake akamkubali. Amekuja hapa na kuangalia akasema, mbona Ada akaleta hii wilbaro hapa na iko na maji? Ni shida gani? Amekuja hapa kuangalia. Ada akakuja kidogo kidogo kuangalia hapa aone kama mrembo samaki ako ndani. Ni kama tu wale wamekuja hapa kuangalia mrembo samaki wametoka. Ada akaangalia kidogo kidogo akasema, mbona nikamweka hapa mrembo samaki akiwa kama samaki na ametoka kwenda wapi? Ada alianza kusema hapana, mambo haieleweki. Nikafanya makosa gani sasa? Si nimemweka hapa mimi? Hapa mahali alikuwa anawekwa. Tunakumbuka kwa wenye waliangalia tu sehemu ya kwanza, alikuwa anamweka kwenye wheelbarrow, akikuja kumtafuta hamuoni. Akasema nimemweka hivi, nikamleta hivi. Sasa anaweza kuwa hapa chini. Aliangalia kila sehemu lakini hamuoni mrembo samaki. Sijui kama umeshafinya neno subscribe na ukalike hii video. Alisikia sasa harufu nyingine akasema, hii samaki si ni kama anti ameipika.
Anti anaweza kuwa amepika hii samaki. Akasema mrembo samaki umekufa. Nilikuwa nadhani nimekufanyia vitu mzuri nikakutorokesha kwa wale ndio wasikuue wasikupate, ndio nikusaidie tu kubadilika kuwa kama mtu mzima, usikuwe mrembo samaki tena, hiyo laana tuitoe. Sasa anti wangu akakupika. Nasikia nini? Mrembo samaki, mrembo samaki, si ujitokeze basi kama uko uhai. Ni nini? Akashtuka akasema nimesikia sauti. Sauti gani hapo? Kugeuka akaona ni yule mrembo anaitwa Success, alikuwa shule. Akasema mbona ukakuja hapa? Nani akakwambia kuja hapa? Mrembo samaki alikuwa hapa, ameenda wapi? Akasema hapana, mimi ndio mrembo samaki. Wewe Success, wewe nakujua wewe ndio mrembo samaki. Success wewe nakujua wewe sio mrembo samaki. Mimi natafuta mrembo samaki. Akageuka akasema mimi sio Success. Nimebadilika kuwa mtu mwingine, mimi ni mrembo samaki. Imekuwaje? Angalia movie vizuri. Akasema acha nikushikashike nisikie kama wewe sio jini. Akasema mimi sio jini, mimi ndio mrembo samaki. Ada akashangaa sana akasema, wewe ni Success nakujua hapa mtaani. Wewe Success nakujua. Umebadilika kuwa mrembo samaki aje? Na ulikuwa unamjua mrembo samaki? Akasema hapana, mimi sijui mrembo samaki. Sasa mbona hujui mrembo samaki? Ilikuwaje ndio ukuwe mrembo samaki? Akasema Ada, mimi ni mrembo samaki. Akaanza kumuonyesha sasa ilianza aje. Tunaona samaki hapa ndani ya wilibaro. Alikuja Success kwa anaangalia nini iko hapa ndani. Sasa kuangalia akasikia sauti inamwambia nishike, nishike, nitoe ndani ya maji, nishike. Akasema sasa mbona samaki inaongea nini? Nishike, nitoe ndani ya maji. Akakuja tu kufika hapa akasema nishike, nishike, nitoe ndani ya maji, nitoe ndani ya maji. Success akashangaa sana na kushituka, akasema sauti inaniongelesha iko wapi? Akasema samaki ndio inaongea. Aliangalia kwenye wilibaro akasema nikutoe hapo, kumbe wewe ni mtu, mbona unaongea kama mtu? Kwa nini mimi unataka nikutoe? Nikutoe? Hapa anaeleza Ada vile ilikuwa, ndio ajue kuwa yule ni mrembo samaki. Alinama kidogo sasa na kutoa ili samaki ndani ya maji. Kuinama kuna nguvu zikampiga sana. Huyu mrembo samaki akaingia kwa Success. Success mwili yake imeshabadilika. Akamwambia ilikuwa hivyo. Akasema oh, kumbe ni wewe. Movie inaendelea. Wacha nikupe part nyingine saa hii.